Rais William Ruto amewasili Evian nchini Ufaransa kuiwakilisha Afrika katika mkutano wa viongozi wa G7. Rais amealikwa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anayeongoza mkutano huo wa mataifa yenye uchumi ulioendelea na demokrasia imara kote ulimwenguni. Rais Ruto akiwa ameandamana na waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi anaungana na viongozi wa dunia katika majadiliano kuhusu masuala muhimu ya kimataifa yakiwemo uchumi, biashara ya kimataifa, hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa teknolojia ya AI. Rais Ruto pia anatarajiwa kutumia jukwaa la G7 kushinikiza mageuzi ya mfumo wa kifedha wa dunia, akitetea upatikanaji rahisi zaidi wa mikopo mikubwa kwa mataifa ya bara la Afrika. Orodha ya wageni inajumuisha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Rais Donald Trump wa Marekani, Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney na Chansela wa Ujerumani Friedrich Merz.
Does not lack capital. We have $4 trillion, for example, in domestic resources, in pension funds, in insurance resources, in central bank reserves. What is lacking is the mechanism to mobilize these resources. We will be promoting to partners here how those resources can be mobilized to drive African growth. We are going to be discussing how we are going to forge a new development paradigm of shared economic activity and shared growth that is global, and who is going to play what. And finally, we're going to be discussing about technology.
Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho ametaka ushirikiano wa serikali na